Mashirika yote yasiyo ya kiserikali wilaya ya Tanga wamefanya jukwaa la mwaka linaloratibiwa na viongozi wa NAKONGO wilaya, lengo likiwa ni kushirikishana mafanikio na kujadili changamoto ambazo zinayakabili mashirika hayo. Mgeni rasmi katika jukwaa hilo, mkuu wa wilaya ya Tanga aliyewakilishwa na afisa tarafa Leonard Sembe, ameyasihi mashirika hayo kuendelea kufanya kazi kwa kufuata utaratibu na sheria, pia kuyapongeza kwa kuwa wawazi katika ufanyaji wao wa kazi.
Hapa kwenye jukwaa hili la mashirika haya yasiyo ya kiserikali yanayofanya shughuli zake katika wilaya ya Tanga kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye kimsingi yeye ndio alialikwa kuwa mgeni rasmi hapa katika uzinduzi wa kikao hiki muhimu cha jukwaa la mwaka kwa mashirika haya yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi katika wilaya yetu ya Tanga. Kama ambavyo nimesema awali, maelekezo yake Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambayo nimeyatoa awali kwamba mashirika haya yaendelee kufanya shughuli zao kwa kufuata taratibu za kisheria katika wilaya yetu ya Tanga. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewapongeza katika hotuba yake kwamba mashirika haya yamekuwa yakifanya shughuli zao hapa Tanga kwa kufuata sheria, lakini zaidi sana kubwa kuliko yote wamekuwa wawazi sana. Pale ambapo wamekuwa wakipata fedha za miradi, wamekuwa ni wawazi kwa serikali, wamekuwa wakieleza wanapata fedha kiasi gani, lakini hata wanapotekeleza mara zote wamekuwa wakishirikisha serikali. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba shughuli zao wamekuwa wakizifanya kwa uwazi sana. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia amewaomba katika hotuba yake waandae ratiba ili wamletee pale ofisini kwake aweze kutembelea miradi yao yote ambayo wao kama mashirika yasiyo ya serikali wamekuwa wakitekeleza hapa wilaya ya Tanga.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa NAKONGO wilaya ya Tanga Goodluck Malilo kutoka Tree of Hope amesema jukwaa hilo limeanzishwa kwa mujibu wa sheria kwa madhumuni ya kuweza kuratibu na kusimamia ustawi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kuyawezesha kufanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji.
Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ama NAKONGO limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 24 ya mwaka 2002 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2005 kuanzishwa kwa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Madhumuni ya kuanzishwa kwa baraza hili la kitaifa la mashirika yasiyo ya kiserikali, yaani NAKONGO, ni kuweza kuratibu na kusimamia ustawi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini vile vile kuyawezesha mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya kazi zao kwa uwazi na uwajibikaji. Tumefanya mkutano wa mwaka wa jukwaa la mashirika yote yasiyo ya kiserikali wilaya ya Tanga. Lengo na madhumuni ya jukwaa hili ni kuyaleta pamoja mashirika yasiyo ya kiserikali wilaya ya Tanga kwa ajili ya kujadiliana masuala yanayohusu sekta yetu, kushirikishana mafanikio na changamoto ambazo zinakabili mashirika yasiyo ya kiserikali katika wilaya ya Tanga, lakini vile vile kuwa na majadiliano mapana zaidi ya namna bora ya kuchukua katika kuboresha mashirika yetu.
Naitwa Kilango ni mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanga Jiji, amesema jukwaa hilo ni zuri na kuwasihi wadau wa maendeleo kuendelea kushirikiana kwenye jukwaa hilo.
Leo tulikuwa na mkutano ambao ni jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo fursa, shughuli ambazo tumezifanya, mafanikio pamoja na changamoto. Kwa kweli ni jukwaa ambalo limekuwa zuri, tuna miradi mingi mizuri ya kimaendeleo ndani ya jiji la Tanga. Kwa hiyo ninawashauri wadau wa maendeleo kuendelea kushiriki kwenye jukwaa hili, lakini pia kujiandaa kwenda jukwaa la mkoa na la taifa, ili kule tukajadili kwa pamoja na sisi mchango wetu utambulike katika ngazi mbalimbali, kwa sababu tayari katika ngazi ya wilaya mchango wa mashirika unatambulika.
Nao baadhi ya wajumbe walioshiriki jukwaa hilo wameshukuru wadau walioweza kufika na mchango waliotoa itakuwa mwanzo na upya wa mshikamano wa mashirika hayo.
Ninachoweza kukiongea kwamba niwashukuru pia wadau walioweza kufika kufanikisha shughuli hii na michango ile ambayo wameitoa, ninaamini inakuwa ni mwanzo upya wa mshikamano wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama tunavyofahamu, tumesikia changamoto pale zilikuwa ni kutoshirikiana, kuna changamoto mbalimbali, lakini kwa ujio wao wa leo imekuwa ni mwanzo mpya kabisa, na tunaamini NAKONGO sisi ambao ndio kwanza tunaanza kazi na ndio tumekutana na kikao cha kwanza kikubwa kama hivi, tunaamini tutashikana kwa muda wa miaka hii mitatu ambayo tutahudumu kama wajumbe wa NAKONGO. Ninaamini Tanga sasa mashirika yatafanya mambo makubwa zaidi.
Leo tuko hapa 4H, katika ukumbi wa 4H kuhudhuria mkutano wetu wa NAKONGO wilaya. Lakini nipende kusema kitu kimoja, tunashukuru kwa mkutano huu ambao leo hii naona umeleta tija kubwa sana. Tanga sisi ni wadau wa NGO, tuko wengi sana. Lakini hii NAKONGO ni sehemu ambayo inatuweka sisi pamoja kama taasisi au azaki ambazo tunafanya shughuli kushirikiana na serikali. Leo tumepata mkutano na mafanikio na wenye tija na wenye mafunzo mengi ndani yetu. Lakini awali ya yote nipende kuwashukuru wa viongozi walioandaa mkutano huu wakichangiwa na mwenyekiti wetu wa NAKONGO. Wamejitahidi sana na tunaomba waendelee na hali hii hii, wasirudi nyuma. Nasema NAKONGO ndio kila kitu na ndio miongozo yetu katika mkoa wetu wa Tanga na ndio dira yetu ya maendeleo.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yako kisheria na yanafanya kazi kwa ajili ya kuisaidia serikali iliyopo madarakani kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo serikali kwa namna moja ama nyingine yanashindwa kuvifikia kwa maana ya jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi mashirika yasiyo ya kiserikali tunapata dhamana sasa ya kusaidiana na serikali kuweka mambo vizuri kwa habari kwa mahali ambapo panakuwa hapajakaa vizuri, kwa kuwa sisi tunaishi na jamii, tuna uwezo wa kukutana nayo kwa uwepesi kuliko ambavyo serikali inaweza kuwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunaishukuru serikali ya Tanga, mkurugenzi, mkuu wa wilaya yetu kwa kukubali pia kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii.
NAKONGO leo tumealikwa rasmi kama wanachama, kama wadau wa NAKONGO. Tumeona mambo ni mazuri, maanake tumekumbushwa mambo mengi, lakini pia tumekusanyika kufahamiana zaidi. Na zaidi ya kufahamiana, tumefahamu majukumu yale ambao hizi asasi ambazo sio za kiserikali pengine walikosea kutokuyatekeleza au kutokufahamu. Hivyo basi leo pia watu wamekumbushwa na kuelekezwa mambo muhimu, tukizingatia taarifa, tukizingatia changamoto ambazo zipo katika mashirika yetu na kwa utofauti wake, kwa sababu hazifanani. Lakini pia tukaona kumbe kuna umuhimu wa mashirika ambayo ni makubwa yenye uwezo mkubwa kusaidia mashirika mengine ambayo hayana uwezo wa kufanya kazi yao vizuri. Lakini pia katika ya miradi wamesema kwamba ni vizuri patikane wataalamu wa kuandika miradi, yani proposal, kwa sababu wakufadhili wapo, lakini bila miradi inayoeleweka hatuwezi kupata ufadhili. Na mashirika mengi hayana fund zinazoeleweka, na pia hayaendelei. Mradi ukiisha wa kwanza unaona hayaendelei, ni kwa sababu ya kutokuwa na misimamo na misingi mizuri. Tumekumbushwa pia zaidi kwamba taarifa zikienda mapema zinakuwa na maelezo ya kutosha, na kama kuna changamoto zilizotatuliwa mapema. Tumefurahi jinsi ambavyo tumekaa kwa amani katika mkutano huu wa leo.
Winifrida Paul, Tanga Television Online.